Naitwa Zain Ali Kurban mwa Arusha.
Na kanuni za kisheria, maana una leseni lakini hujafanya hiyo taarifa ya hifadhi ya mazingira
Ndio. Ndio.
na umeamua kuchimba kabla hujapata ridhaa ya mkutano mkuu wa kijiji.
Samahani.
Unasemaje kuhusu hilo? Kwa nini umeanza mradi kabla wananchi wote hawajaridhika kwamba sasa unaweza kuendelea?
Ndio.
Na serikali ya kijiji wamesema walipanga kukuitia mkutano mkuu ili wote wawe wamekubaliana, kusitokee malalamiko kama ambayo yameshatokea.
Ndio.
Kwa nini mmefanya hivyo nyewe mkapewa tu leseni nani kibali cha kijiji, leseni ya serikali, mnagonga miamba hapa kabla hamjapata ridhaa ya jamii?
Kwenye hizi hatuwezi hiyo mheshimiwa.
Mnagombanisha jamii na viongozi wao.
Hatuwezi.
Haya, jibu hilo. Mimi nataka tumalize kesi hapa.
Hatuwezi hiyo. Nataka nirudie, tulikuja kwa roho nzuri njema. I think ukiona sisi wawekezaji mmoja tu Sinoni, hamna mwingine. Tulikaa nao vizuri, tumekaa nao vikao 11 karibia.
Hujaitisha mkutano mkuu. Ardhi yote iko chini ya kijiji.
Waliitisha,
Hawa ni custodian tu.
ndio.
Wakitoa ardhi yao bila mkutano mkuu kujua, wanaweza wakavua madaraka kesho.
Waliitisha, kuna baadhi ya watu walikosekana, wakasema bana Zain fanya kitu sawa, hiyo leseni ndio.
Haya, twende hivi. Ngoja tu tumalizie hili tu.
Leseni imetoka wiki hiyo hiyo na si wiki hiyo hiyo tukaweka mkutano mkuu. Kabla hatujapata mkutano mkuu, ikaanza huku ikaanza baruti. Ilipoanza tu baruti kulenga huku, basi serikali mkutano mkuu ndio wakaanza kususa kwamba nini maana gani sasa sisi kuitiwa na wakati kama mradi inaendelea kule bila sisi kupata akidi kamili.
Nilipata habari ya hawa wawekezaji kwamba wamepatikana wawekezaji wanakuja kuchimba mawe hapa na wamefika, wamepata ruhusa kutoka serikali ya kijiji, lakini kabla hawajapewa ridhaa na mkutano mkuu, kwa sababu taratibu za kwetu zinajulikana, ardhi hasa ya wafugaji na maeneo, kila eneo hapa lina matumizi yake. Kijiji hiki kina mpango wa matumizi bora ya ardhi, ama sivyo mwenyekiti? Si mlifanya mpango wa matumizi bora?
Ndio iko
Ile eneo lilitengwa kwa ajili gani? Eneo kwa ajili ya malisho.
kwa ajili ya malisho.
Kwa hiyo unapotaka kuleta matumizi mengine, kuna taratibu na kanuni za kufuata katika kuyabatilisha yale ili uweze kuingiza biashara nyingine. Kwa kifupi, tunawapenda wawekezaji wetu. Tunaelewa dhamira njema ya wao kuwekeza ili wapate, jamii ipate na serikali ipate. Na serikali ya Mama Samia haiko tayari kukwamisha mwekezaji, lakini hakuna mwekezaji mwenye mamlaka ya kukiuka taratibu, kanuni na sheria zilizowekwa za nchi. Kwa hiyo kwa hili, kwa sababu inaonekana ili muweze kuendelea kwa staha kabisa, ni lazima kwanza mkutano mkuu wa kijiji uitishwe, hata kama ni wa dharura, mje mriziane. Maana yake haya malalamiko mimi ndio nimezima, walikuwa wanaandamana nikiwa mbunge, nikamwambia msifanye fujo mpaka nije nipaone mimi mwenyewe. Sikujua kwamba nitakuja kwa waziri siku chache baadaye, alafu tufikie maafikiano ya pamoja. Kwa hiyo huo mkutano, mwenyekiti, leo ni Alhamisi, kufikia Jumamosi mwe mmekutana na huo muhtasari uletwe Longido kwa DC kwamba kijiji kimeridhia huu mradi uendelee.
Ndio.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, kamishna wetu afisa madini wa mkoa huko hapa, hiyo taarifa ya uhifadhi wa mazingira, Environmental Protection Plan, sheria na kanuni inasema ipatikane ndani ya muda gani tangu mgodi uanze? Ndani, na huu ni mwezi wa ngapi tangu akichimba? Mwezi wa kwanza. Mna miezi miwili kuanzia mlipoanza. Tuseme mitatu, sasa imebaki miwili kuanzia leo. Hiyo taarifa ya uhifadhi wa mazingira, Environmental Protection Plan, iwe imeletwa kwa kamishna wa madini wa mkoa na sisi tupate nakala wizarani, ili kama kuna jambo lolote ambalo haliko sawa katika matumizi ya ile eneo kufanyia biashara ya madini, tuweze kulisitisha kabla mjafika mbali.
Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.